Refresh.
Lakini ukizungumzia Wasafi Festival Kilimanjaro, mwenyeji wetu kwa upande wa Kilimanjaro alikuwa ni WHOZU, ambaye naye alipata nafasi ya kuonesha balaa lake kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Ni mara ya kwanza WHOZU una perform kwenye jukwaa la Wasafi Festival tangu ianze. Nataka uzungumzie mapokezi yake, umeonaje wewe kuingia Moshi nyumbani kabisa kufanya show, unakubalika kinoma. Unazungumziaje kuhusiana na shangwe ulilopata, lakini pia jinsi watu walivyokupokea?
Kwa sababu mimi ni mtoto wao na nimetokea huku na nimeshow love, wamenionyesha upendo pia, wao ndio watu wa kwanza kunisupport tangu naanza muziki, so wananijua vizuri. Ya ndio maana unaona shangwe lilikuwa liko kubwa sana.
Alafu hivi ni dhambi gani ambayo unaiangalia unaona hii inaweza ikanifanya nisiende mbinguni?
Kuzini.
Unazini sana.
Kawaida kama wewe tu. Basi.
Ila kuzini ndio kinaweza kukufanya usiende mbinguni.
Si dhambi hiyo.
Ni dhambi.
Lakini sasa WHOZU, Tunda yuko wapi? Umemwacha wapi Tunda? We expected kwa sababu Moshi ni nyumbani kwenu nyie wote wawili, tungewaona mkiwa pamoja, but so far tunakuona mwenyewe.
Alikuwepo, sema alikuwa kuanzia mchana alikuwa anajisikia vibaya, kwa hiyo ameshindwa kuja huku, amepata homa ya ghafla.
Speaking of Tunda, by the way, mahusiano yake yaliyopita ambayo alikuwa maarufu sana, ex wake alichora tattoo ya Tunda mkononi. Tutarajie naye WHOZU anytime soon tutaona tattoo ya Tunda?
Sijajua.
Mpaka leo bado hujajua na mapenzi yote hayo jamani.
Tattoo sio mapenzi.
Tattoo sio mapenzi. Unaamini mapenzi ni nini?
Unaweza kumpenda mtu lakini kuchorana sio kama ndo nakupenda sana no, au unaonyesha mapenzi no. Unaweza ukachora na ukaachwa vile vile.
Refresh.